Mwalindauli. Mwatunyima chani. Asanteni. Asante Kalesa.
Hili ni juma la elimu ya watu wazima mkoa wa Rukwa, juma ambalo tumeadhimisha katika viwanja vya Ndua vilivyoko manispaa ya Sumbawanga kuanzia tarehe 12 hadi 15 mwezi Septemba mwaka 2022. Katika uzinduzi wa juma hili tulikuwa na mgeni rasmi Salehe Msanda ambaye alituzindulia juma letu kwa kukata utepe katika banda la elimu ya watu wazima la mkoa.
Naomba nitamke rasmi kwamba maadhimisho ya wiki ya elimu ya watu wazima mkoa wa Rukwa yamefunguliwa. Asanteni kwa kunisikiliza.
Elimu haina mwisho Tanzania, wote tusome tuandike, wote tusome tuandike.
Faida za elimu ya watu wazima muhimu kuipata. Elimu hii ndiyo ufunguo wa maisha jamani. Uwache wako uzushi, Mungu kumsingizia, watu wazima wabishi, darasa ulikimbia, walimu na wazushi, malipo lalamikia. Elimu ya watu wazima ni bora itokomezwe. Ndugu yangu sikiliza, haya mawazo mgando, elimu tunaendeleza, K3 kwa mikondo, Tanzania tumekaza, Rukwa hadi Bugando, elimu ya watu wazima ni lazima ibore.
Vile vile tulikuwa na wadau mbalimbali ambao walitusapoti katika maadhimisho haya.
Banda hili linahusika na masuala ya elimu, elimu nje ya mfumo rasmi. Katika banda hili tutaelezea maana ya elimu ya watu wazima. Elimu ya watu wazima ni elimu inayopatikana nje ya mfumo rasmi. Elimu hii ilianzishwa mwaka 1963 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ilikuwa chini ya Rais hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alihamasisha sana juu ya elimu ya watu wazima. Lakini katika mwendelezo wa elimu ya watu wazima, kipindi kile kulikuwa na walimu weupe, ambao walimu weupe waliweza kuwafundisha watu wakajua kusoma, kuandika na kuhesabu, ambapo ndio lengo rasmi la elimu ya watu wazima.
Tulikuwa na Maktaba ya Taifa ambao walionyesha shughuli zao wanazozifanya katika maktaba ya mkoa wa Rukwa.
Mpaka darasa la 7 wanalipia shilingi 5,000 tu ili kupata huduma zetu kwa mwaka mzima. Na watoto wa sekondari wanalipia huduma zetu shilingi 7,000 tu kwa mwaka mzima na wanaendelea kutumia huduma zetu. Watu wote ambao ni watu wazima pamoja na wanachuo wanapata huduma kwa gharama ya shilingi 10,000 tu, na tunatoa huduma kwa watu wote.
Tulikuwa na banda la TRA. Banda la TRA walitoa elimu ya mlipa kodi.
Katika banda letu sisi kama mamlaka ya mapato tumekabidhiwa majukumu ya kukusanya kodi, lakini pia majukumu ya kutoa elimu kwa Watanzania wote na hasa hasa kabisa walipa kodi.
Taifa ambalo walielezea historia na urithi ambao tumeachiwa katika mkoa wa Rukwa.
Hivi vitu tulivyokuja navyo hivi vinatuelezea historia ambao hizi jamii za Kiafrika zilianzia na kutufikia.
Wadau wengine ni SHIDEPHA ambao wanahusika hasa na masuala ya afya, hasa kupima virusi vya ukimwi na kutoa elimu dhidi ya kupambana na ukimwi.
Watu waliopima VVU kwa hiari baada ya kupewa elimu ya kupima VVU ni 36 na.
GCDE ni wadau wengine ambao tulikuwa nao katika maadhimisho haya. Wao wanahusika hasa na
Hii ni taasisi isiyo ya serikali ambayo tunashughulika na mambo mbalimbali kama elimu ya biashara na ujasiriamali, afya ya jamii. Kwenye afya ya jamii tunashughulika pia, tuna darasa la watu wazima, elimu ya watu wazima. Darasa letu lipo Makuzani. Hii shughuli tumeanza nayo tangu 2009.
wadau wengine ni Matai Open School. Wadau hawa ni muhimu sana kwa kuwa wana programu mbalimbali za elimu ya watu wazima ikiwemo darasa la SEQUIP, wanafunzi waliokatisha masomo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ya ujauzito na sababu nyinginezo.
Pia kituo hiki kozi mbalimbali ikimaanisha ufundi stadi, tunatoa driving, tunatoa kompyuta, tunatoa ushonaji na pia umeme na usafi wa maofisini.
Chuo Kikuu Huria cha Tanzania nao ni wadau wengine ambao tunashirikiana nao sana katika kutoa elimu ya watu wazima.
Chuo hichi kimeweza kuwasaidia wanafunzi wa mkoa wa Rukwa katika nyanja mbalimbali, wakiwemo wanafunzi wa kada tofauti tofauti. Kwa kifupi, chuo hiki ndio chuo pekee ambacho kinatoa elimu kwa njia ya masafa, lakini pia ada yake ni nafuu kuliko vyuo vingine vyote ambavyo viko katika nchi yetu.
NMB hakuwa mbali katika kusapoti katika maadhimisho haya.
Tunawapa elimu kubwa kuhusu riba ambazo tumezishusha kwenye mikopo ya watumishi, lakini kwa watumishi ambao wamestaafu tuna mikopo kwa ajili ya wastaafu. Kuna watu hapa ambao wametembea ni wananchi wa kawaida, lakini uwekezaji wanahitaji kuufanya, tuna mikopo kwa ajili yao.
Na mdau wa mazingira katika mkoa wa Rukwa toka asasi yake ya Reyo.
Tumeona ni vyema na sisi tuje tuungane na wenzetu katika swala zima la elimu kwa Watanzania wote. Tusipopanda miti katika maeneo yetu, swala la elimu ya watu wazima halitakuwepo. Na kwa nini lisiwepo? Ina maana kama kuna miti hakuna madaftari.
Wadau wengine ambao walitupa sapoti sana ni pamoja na Chuo cha Maendeleo ya Wananchi cha Chala. Chuo hiki ambacho kipo halmashauri ya wilaya ya Nkasi kinatoa kozi mbalimbali.
Tuna chuo chetu cha VETA kipo wilaya ya Nkasi, kinatoa elimu kwa watu mbalimbali walio ndani ya mfumo rasmi na wasio mfumo rasmi.
Pale tuna fani zisizopungua tano, tuna ushonaji, tuna ufundi umeme pamoja na mechanics pamoja na auto electrical ambao ni ufundi umeme wa magari. Kwa hiyo lakini pia tuna udereva kwenye hicho chuo cha serikali, na hii ni moja ya modo ambazo tunazitumia katika kufundishia.
Halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga nao hawakuwa nyuma, kwani waendeleza wananchi wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu. Kuna darasa la elimu ya watu wazima la wenye umri zaidi ya miaka 18 ambao wanajifunza kusoma, kuandika na kuhesabu.
Hili ni banda la Mkeja kutoka Sumbawanga DC. Tuna shughuli ambazo tunazifanya katika darasa hili la Mkeja ni kusoma, kuandika, kuhesabu pamoja na ujasiriamali. Wanafunzi ambao nimetembea nao kwa siku ya leo ni wanafunzi wawili, lakini nina wanafunzi 32 ambao ni wanawake na wa kiume ni wawili. Lakini pia katika hii elimu ya watu wazima wapo pia NEMKWA ambao wako 12 na IPOSA wapo katika harakati za kusajiliwa.
Chukua mama kitabu soma.
Kusoma kitabu cha mwanafunzi.
Makofi kwake tafadhali.
Sisi tuna project yetu ambayo tumekuja na dawa ambayo itatibu typhoid sugu, ambayo dawa hiyo inaitwa Physalis peruviana. Inaandaliwa kama ifuatavyo. Unachukua majani ambayo yanaitwa Physalis peruviana extract, kwa lugha ya kawaida unaweza ukaita mnyanyapori.
ambayo hayo majani unayachuma, ukishayachuma unayakausha, ukishayakausha unayatwanga ili uweze kupata poda za kwenye maji, yaani kama unavyotengeneza chai.
Kwa jina ninaitwa Gerard Ng'ong'a. Mimi ni mkurugenzi wa shirika la Rafiki SDO Tanzania. Tunafanya kazi mikoa mitano. Nimeona mkoa huu na wilaya nyingi, rais wetu kaleta fedha nyingi zimefika na wananchi wanaburudika, na wananchi wengi wamepunguza michango kwa kiasi fulani, kwa sababu kuna fedha nyingi zimeingia na bado wanaendelea kuchangia miundombinu mbalimbali. Lakini changamoto kubwa ambayo tumeiona, kwa mfano kama sisi kama Rafiki SDO tumetumia katika eneo tu la elimu ya watu wazima tumeshatumia milioni 65, ambapo milioni 48 kuwezesha vikundi vya IPOSA kuprint vitabu mbalimbali na kuweka miundombinu, na milioni 17 kuna ile darasa la QT tumeweza kuwawezesha wale wasichana magodoro, vitanda na vifaa vyote vya kujifunzia.
Pia tulikuwa na ziara ya kutembelea katika shule zinazotoa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Tulitembelea shule ya msingi ya Momoka kuona darasa la MEMKWA jinsi linavyoendesha, kuwasalimia wanafunzi pamoja na kuwatia moyo ili waweze kufanya vizuri katika masomo yao. Baada ya hapo tulitoka tukaelekea shule ya msingi Jangwani, nayo tulikutana na wanafunzi wa MEMKWA. Walieleza ndoto zao, wanataka kuwa kina nani, hivyo tuliwatia moyo ili waweze kufikia hizo ndoto zao.
Anataka kufikia malengo yake. Malengo yako ni yapi, mtoto mzuri? Unataka kuwa daktari? Hebu mpigie makofi. Kwa sababu ana malengo.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Eric Kama.
Ehe.
Nataka niwe askari.
Jamani, Eric anataka kuwa askari.
Kwa jina naitwa Steven Clement Kaona. Ndoto yangu nije niwe mwalimu.
Safi, mwalimu mwenzangu.
Kwa majina naitwa Queen James Peter. Nataka niwe mwanajeshi.
Mwanajeshi.
Jina naitwa Zulfa Saidi Omari. Nataka kuwa rais.
Yeah! Jamani, mmemwona Mama Samia? Anataka kuwa rais. Kwa hiyo wewe ukishaweka ndoto yako kwamba mimi nataka kuwa rais, hakikisha ndoto yako inatimia, uwe kweli rais. Umesikia? Uwezo unao, nia unayo, hakikisha unakuwa rais wa miaka ijayo.
Kwa majina naitwa Ezekia Joseph Mzugira. Ndoto yangu ni kuja kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa.
Safi. Hiyo lazima nipelekee Mama Queen. Kwamba unasema mimi nataka kuwa nani, mimi nataka kuwa nani. Usipoweka hiyo ndoto yako hauwezi kufikia huko unakotaka kuwa. Kama unataka kuwa mkuu wa mkoa, yani hakikisha unasoma na unatimiza malengo yako ambayo umeyaweka kuja kuwa mkuu wa mkoa. Unataka kuwa rais, hakikisha unatimiza ndoto yako. Unataka kuwa daktari, soma sana sayansi uweze kuwa daktari. Tumeelewana watoto wazuri?
Panapoweza kukuandaa wewe kufikia malengo yako ni wapi? Shuleni. Sawa? Shule ndio inakuandaa wewe uweze kufikia malengo. Usikate tamaa. Kila mtu anayetaka kufanikiwa anaanza chini, anapanda kidogo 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 kidogo, anakwenda kufikia kule alikuwa anategemea kufanya nini? Kufika. Kwa hiyo usiache kuja shuleni. Utafanya mtihani, utaingia darasa la 5, darasa la 6, usome kwa bidii, usome kwa bidii darasa la 7. Ukifaulu pale ukaenda sekondari, basi malengo yako yanakwenda kutimilika. Ninawatakia masomo mema, muwe na bidii darasani, msome kwa bidii ili muweze kufikia.
Watoto wazuri mpo? Nyumbani kwenu huko mnakokaa kuna watoto wenye umri kama ninyi hawasomi, si ndio? Na hawajui kusoma na kuandika, si ndio? Sasa muwaambie hivi, leo tumepata wageni wengi wengi, na wengine walisoma kama ninyi, Sawa? Wamefikia hatua hii, na mmojawapo aliyepitia hatua kama ya kwenu yule pale, sasa hivi ni mdada yuko sekondari. Sawa? Kwa hiyo na ninyi mwambie wenzenu wasiojua kusoma na kuandika wenye umri wa kwenda shule kati ya miaka 11 hadi 13 waje hapa wajiunge, wajue kusoma na kuandika. Tupunguze idadi ya watu wasiojua kusoma na
Darasa la MEMKWA lipo chini ya elimu nje ya mfumo rasmi ambao ndio nyie. Wiki hii tunaadhimisha maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Kwa hiyo watu wazima na nje ya mfumo rasmi ambao ndio nyinyi. Hebu jipigeni makofi kwanza. Muwe huru. Nyinyi ni wanafunzi kama wanafunzi wengine, mmesikia? Msijiwe wanyonge wanyonge, mnajiweka nyuma nyuma kwamba sisi tu wanasema MEMKWA, wanasema MEMKWA. Nyinyi ni wanafunzi kama wanafunzi wengine. Ukifanya mtihani wa darasa la 4 ukafaulu, unaingia darasa la ngapi? La 5. Sasa ukiingia darasa la 5 unaingia kwenye mfumo rasmi. Umeona? Hapa si hapo kwenye mfumo rasmi. Lakini ukiingia darasa la 5 unaingia kwenye mfumo rasmi. Wangapi wako tayari kuingia darasa la 5? Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ni moja kati ya taasisi muhimu sana katika kuendeleza elimu ya watu wazima katika mkoa wa Rukwa. Katika taasisi hii tuna darasa la wanafunzi wanaojiendeleza. Wanafunzi hawa ni wale waliokatisha masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito. Katika darasa hilo kuna mchanganyiko wa wanafunzi waliokatisha masomo ya sekondari, wa kike na wa kiume. Katika ziara ambayo tuliifanya katika maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima, tulibahatika kukutana na walimu wanaofundisha madarasa ya MEMKWA, lakini tulikuwa na wanafunzi waliotoa ushuhuda juu ya elimu ya watu wazima.
Kwa majina naitwa Rachel Amos Maonga, ni mwanafunzi ambaye yuko chini ya mradi wa Suuhu. Napenda sana kuishukuru serikali kwa ajili ya uzuri ambao wametuonyesha kwetu na ofa ambayo wameamua kuiachilia kwa watoto wa kike. Ni kweli watoto wa kike wengi wamekuwa wakihangaika mitaani kwa sababu wengi wao ni wale ambao walikatisha masomo, wengine walipata ujauzito wakiwa nyumbani, wengine walishindwa kulipia ada za shule, na wengine walipata changamoto mbalimbali za maisha ikiwa na magonjwa pia. Lakini serikali iliona umuhimu kwa watoto wa kike na wakaona kuwa inafaa zaidi kama mwanamke au mtoto wa kike akipata elimu ambayo itamwezesha kuendesha maisha yake mwenyewe na kuweza kusimamia familia. Tunashukuru sana, elimu tunayoipata ni nzuri. Pamoja ya kuwa tunapata masomo ya kawaida na tunafundishwa vizuri, lakini pia serikali imetoa cherehani kwa ajili ya watoto wa kike. Pia kwa shuleni kwetu sisi tunajifunza kompyuta. Wametuwezesha vizuri sana na tunatamani kuona tunaendelea mbele. Asanteni sana, na naomba serikali msichoke, kwa sababu tunatamani kufika mbele na tunatamani kufikia malengo yetu, kwa sababu tulikatisha ndoto zetu tukiwa mwanzo, lakini sasa tunaamini Mungu atatusaidia na tutaweza kutimiza ndoto zetu.
Cecilia Philbert Kaniki ni mnufaika wa hii elimu. Nilijiunga na hii elimu katika shule ya sekondari Kirando, wilaya ya Nkasi. Hii elimu inampa nafasi mtu kuweza kufika hapo alipo, kwa mfano kama mimi. Kutokana na hii elimu imeweza kunisaidia, nimefika hapa nilipo. Kwa hiyo nilikuwa na washawishi wenzangu wasihisi kwamba muda hamna au umri umepita, waweze kujiunga ili kuweza kutimiza ndoto zao.
Ni mwalimu wa darasa hili la MEMKWA. Kwa majina naitwa Esther Mikaeli Mpiki. Mafanikio nilionayo katika hili darasa kwa miaka yote tangu niko hapa, iwe ni darasa la 4 au iwe darasa la 7, sijaipata mtoto hata mmoja anayefeli. Na ninapowatoa huku darasa, wanapoingia mfumo rasmi, wanakuwa ndio wanakuwa top kwenye matokeo kwenye madarasa wanapokwenda kule.
Kwa majina naitwa Mwalimu Lucas Pius Mwerang'ombe, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Momoka.
ambayo ipo manispaa ya Sumbawanga mkoa wa Rukwa. Shule yetu hii ina jumla ya wanafunzi 2236 likiwemo na hili darasa la MEMKWA, na wengi wanaokuja kujiunga na darasa letu la MEMKWA kwa kweli huwa hawafeli, wote wanafaulu, wana mwalimu mzuri anawafundisha vizuri na hatimaye wanafaulu vizuri.
Kwa majina Grace Mburu, mkuu msaidizi shule ya msingi Jangwani. Shule hii pia tuna kituo cha MEMKWA ambao ni nje ya mfumo rasmi. Lakini mpaka sasa tumekuwa na mafanikio, kwani wanafunzi wanaosoma hapa wamekuwa wakifaulu mtihani wa taifa darasa la 4 wanaingia katika mfumo rasmi na kuendelea na masomo yao, kufaulu vizuri na kuendelea na masomo ya sekondari. Hayo ni baadhi ya mafanikio ambayo tunayapata kupitia wanafunzi wetu darasa la MEMKWA.
Kipekee ninamshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuwa nasi toka amefika mpaka sasa, na kwa ujumla tumepata mengi siku ya leo, na wengi ambao walikuwa hawajui maana ya elimu ya watu wazima na nje ya mfumo rasmi, tumepata ufahamu ambao utatuwezesha tutakapoondoka hapa, tutaangalia wanafunzi wote ambao wamekosa elimu ya msingi ya sekondari waweze kutafuta vituo waweze kujiendeleza, lakini na wale ambao wana elimu basi kuna fursa mbalimbali za kujiendeleza katika elimu katika vyuo na taasisi mbalimbali ambazo kwa uchache zimekuwepo katika maonyesho siku ya leo.
Kipekee ni washukuru na kuwapongeza maafisa elimu wanaoshughulikia elimu ya watu wazima na kwa ngazi zote kwa kuchukua jambo hili la elimu ya watu wazima. Lakini pia ni kwa fursa hii kuwapongeza vikundi vyote vya hamasa. Hongereni sana. Tumeona ngoma zetu, tumeonana vijana wetu wanafunzi wa shule. Kwa ufupi, sherehe zimefana. Kwa hiyo niwapongezeni sana ndugu zangu maafisa elimu mlioko huko na walimu wakuu wa shule za sekondari na msingi kwa kuitikia katika shughuli hii ya leo. Ndugu washiriki, Maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wa kongamano la kimataifa la maadhimisho ya miaka 50 ya elimu ya watu wazima Tanzania lililofanyika katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tarehe 9 hadi tarehe 11 Juni 2021. Sisi mkoa wa Rukwa tumeanza kutekeleza maelekezo. Elimu inaangaza, inatoa mwanya, inatoa maeleo na maarifa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuchangamkie elimu. Pia vitabu vitakatifu vinasema mshike sana elimu, simwache ende zake. Haisemi mtoto mdogo ndiye amshike elimu. Hata mtu mzima lazima una elimu na maarifa. Katika kuhakikisha kuwa mkoa wetu unakuwa na watu wengi wanaojua kusoma na kuandika pamoja na kujiendeleza katika fani mbalimbali, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan imetoa jumla ya shilingi milioni 320 kwa lengo la kujenga kituo cha kutolea elimu ya watu wazima katika eneo la Nambogo. Wale ambao mmepita pale Nambogo mtaona kwamba kuna kituo cha elimu ya watu wazima kinajengwa, madarasa manne yanajengwa na nyumba utaona inajengwa,
Makofi na vigelegele, pongeza sana.
na pale tunajenga pia nyumba ya kulelea watoto wadogo, yaani watoto wachanga. Mama Samia Suluhu Hassan oye!
Makofi na vigelegele.
Hivyo kile kituo kinapokea watoto wetu wa kike na wa kiume wa aina wote ambao hawakumaliza elimu, ambao wamekwenda baadaye wakajikuta wanatamani kurudi shuleni, wanaruhusiwa, wanakwenda kusoma pale. Hata watoto wetu ambao wamepata mimba mashuleni, bahati mbaya amejitambua, anaenda kusoma na mtoto mchanga. Wakati mtoto mchanga analia, anakwenda kumpa uji, kuna chumba maalum cha kumwamgia uji. Kama ni chai, kuchemsha chai, kuna chumba maalum kizuri kweli kweli kimejengwa pale. Amejenga nani? Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ametambua kilio cha watoto wetu wa kike. Ndugu zangu, fursa hii tusiziache. Lakini pia nitumie fursa hii kuhamasisha na kuomba ndugu zangu wa Tanzania, wana Sumbawanga na wana Rukwa kwa ujumla. Kuna watu wengine wanabeza elimu ya watu wazima, wanaiona elimu ya watu wazima kama elimu ya ujima. Tumepata mashairi, watoto wameondoa mashairi hapa na Ngonjera hapa. Wanaona kama elimu ya watu wazima kama elimu iliyopitwa na muda. Si kweli, sio sahihi.
Watoto wetu hao wakitumiona, mfano mtoto anatoa ushuhuda pale, binti yule alisoma akafika mahali akaacha kwa sababu ya changamoto ya kifamilia. Sasa aliposikia Mama Samia Suluhu Hassan ametoa dira nyingine mpya kwamba watoto wote ambao kumaliza shule wa kike wa kiume wanarejea shule, wanaruhusa, ni ruksa. Akarudi shuleni na sasa anaendelea na ameshafanya mtihani wa QT au ataufanya baadaye ili ajipatie uhakika wa kuendelea elimu na mfumo rasmi. Wito wangu wananchi wa mkoa wa Rukwa, tutumie fursa hii inayotolewa na serikali katika kutimiza azma ya serikali ya kuwa na jamii ya watu walioelimika. Aidha, pamoja na kuwepo na fursa hii isiyo sababu ya kutokusimamia matakwa ya sera ya elimu kwa watoto wetu wenye umri wa kuwa katika mfumo rasmi wa elimu kama ilivyoainishwa katika sera. Tuna sera za elimu, najua lazima watoto wetu waende shule kwa umri na nyakati unaostahili. Itokee bahati tu mtoto akupata shule akumaliza shule, lakini mifumo rasmi ipo. Kwa sasa hivi sioni sababu kwa nini Tanzania, ndugu zangu wananchi, tusiweze kujiunga na elimu, kwa sababu mifumo ipo. Tulitarajia kabisa kwamba katika watu idadi iwe hiyo inapungua. Hakuna sababu ya namna hiyo. Ndugu zangu, tuendelee kuhamasishana, tuendelee kuelimishana ili watu wapende elimu. Sasa ndugu zangu, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Rukwa, mama yetu Queen Cuthbert Sendiga, na mimi mkuu wa wilaya Sebastian Waryuba, natamka kwamba maadhimisho haya ya wiki ya elimu ya watu wazima nafunga leo tarehe 15 mwezi Septemba mwaka 2022. Mungu awabariki sana. Elimu oye!